Kwa nini mababa siku hizi wanatunyang'anya mademu, man?
Unajua mababa wanaona wako na do sana sana, wanapenda malady ndo maana.
Kwani sisi hatuna do?
Ai, kwani uko na pesa?
Zi fuck man, sina. Boss, kukatia dem pia ni talent.
Ah, kati ya dem si talent, ina depend na vibes yako.
Vibes, eh.
Eh, dem ni kufuck, hiyo ndo talent sasa. Wazee wengine wanapiga dem hadi dem anatoka mbio.
Kuni.
Kuni man.
Damn. So kuseduce dem si talent, kupiga kuni ndio talent.
Ah, hiyo si talent. Piga kuni.
Eh.
Kitu hadi yeye anaenda anaambia best yake, manzi ule boy ni mgood in bed mbaya sana.
And then your best yake pia anakukujia sasa.
Eh, anakusana kutamani mbaya, akikuona tu anakumezea mate. Si hadi mimi siku moja tu anijaribu ni.
Shit.
Nacheki.
Shit. Sasa si hata wengine
Kutongoza tu ni vibes yako, Kiswahili yako tu ndio inakutoanga nje.
lugha yako, eh.
Eh, lakini ukiwa good in bed, hiyo ndo talent sasa.
Okay. Sasa kwa nini kuna wengine naona wanajikaza na kuimba kuimba, lakini umesema kufanya nini ndio talent?
Ai, kumpiga kuni, kumfuck mbaya.
Beard, beard, beard. Juzi nimekuona unakatia best ya demu wako bwana. Unadhani hapo unafanya poa?
Sasa unajua aje man?
Hmm.
Yule dem tu miumbe tu macho cha baridi baridi, unacheki. Eh.
Hey, na sasa kikubali
Aya, akijipa huwezi legeza. Unacheza kiwewe sasa hapo.
pita nayo.
Eh, underwater sasa. Katela alisema.
Buda, si unajichomea bed.
Unakuwa mjanje, sikuwa mjure mtaa.
Si unajua akishakupenda venye una nini sasa atakosana na manzi yake, mambo gani haya?
Ai, sasa hapo sasa unajua aje?
Eh.
Ai, inabidi akuwe side chick nini? Unacheza tu kiwewe. Wakigundua pia siku moja kujilipuke, utawaluzu wote.
Mwanaume ni ofisi mzee. Na sasa nini yenye akunayo yenye huoni kwa demu huyo manzi kwa una, yani si manzi yako pia kuna the same same things yenye ako nayo.
Eh, ako nayo sasa unajuaje?
Mbona eh.
Ni yeye sasa inaenda umempea macho, unaona? Akienda akakuwa interested, unaona?
Eh.
Wewe pia uko idha yake, lakini
Mi najua vitu umeona, mi najua vitu umecheki. Huyo dem bana amebeba mbaya. Hizo ndo vitu ulicheki mzee. Mwanaume na matako. Hey,
sasa unajua tu dem pia kibeba lazima tu mpe masifu 1 2 1 2.
si upeleke manzi yako kwa wachinku. Hizo vitu siku hizi zinawekwa bana. Kuna plastic mzee. Eh, badala ya kukatia beste yake juu amebeba.
Sasa unajuaje? Hizo ma plastic pia zinakuwa na disadvantage, unaona?
Kiaje sasa?
Hata Vera Sidika unaona vile sasa hiyo amechapa na alikuwa hapa na plastic surgery. Sasa amekonda mbaya.
Hey.
Aligonjeka hizo vitu zikamuaffect.
Okay.
Sasa ina haja, unacheki.
So nataka vitu natural.
Ni vitu natural ndo best.
Sasa manzi yako naye hajabeba vitu natural.
Though ako sawa lakini hata kama hajabeba ako sawa, lakini ule best yake pia manze huwa zina.
Sasa nyinyi ndio yeah. Sasa nyinyi ndio mnafanya mademu wanaanza kujichukia, wanaanza kujidharau, wanaona kwa nini yule yuko better than me, kwa nini anampenda yule, kwa nini ni nini aliona? Sasa mdemu anaanza kujidharau, mwisho anafanya vitu zingine hazieleweki msee.
Sasa unaona lazima kitu kaa ni nzuri lazima uappreciate, unacheki.
Sasa si wewe ndio ulimpenda first akiwa flat hivyo. Sasa mbona ukiwa eh,
Yaani ile kitu kama tuseme kaa upate crush. Unajua crush yako huwezi katia ama huwezi kula.
eh.
Ile tu kumsifu sifu, nani wewe ni mrembo na kuanga hivi hivi, unacheki.
Sasa buda unamcrushia best ya demu wako.
Si kaa ni katu ka crush lakini akijipa huwezi legeza boss.
Eh. Eh.
Unacheza kama wewe huwezi legeza.
Mwanaume ni ofisi, mwanaume ni nyama, mwanaume na nyama, mwanaume na nyama, ofisi tu, mifupa mmeachia watu wa gani?
Nyama mbichi wanaume wanapenda.
Damn.
Bro, hii kitu imekuwa ikinisumbua akili.
Mhm.
Upate best yako amenoki dem yako mbaya sana.
Best yangu amenoki demu wangu.
Vibaya sana. Na dem pia anakujua ni wewe ni mauru.
Eh.
Hii kitu ikikufikia italeta noma.
Mm.
Sasa hii situation imekuwa ikinisumbua sana.
So ni kama washakatiana wana nini, cause unaweza noki mtu lakini hujamwambia.
Yaani hujamshow unacheki, lakini huyu dem pia asha realize huyu boy kwa idha yangu.
Eh. Eh, kuna venye nani.
Na anakujua tu vizuri, ukijua hii kitu italeta burning issue sana.
Eh. Mm.
Sasa unaweza fanyaje hii issue man?
Boy amenoki demu wangu. Na nimegundua boy ndiye amenoki juu wao hawezi sema.
Na huyu boy ni best yako.
Nimegundua tu. Sasa si unakata ubeshe na huyu boy wako. Kwa nini anataka manzi yako? Si anajua huyu ni manzi yako, si anajua huyu mtu ako na nini yake, eh? Unless kama ni manzi ndiye anamtaka ama manzi ndiye anamdai ama manzi ndiye amemzimia na achana na manzi.
Unacheki? Dem pia amegundua huyu boy amemnoki.
Yue. Eh, amemnoki. Eh.
Na ameshindwa kukuambia kitu anakanyagia, ni kaa kuna story zake zake, unacheki?
Eh. Na nimegundua wote ni kama wanacheza chini ya maji.
Kuna kitu kinaendelea katikati yao na wananificha.
Eh. Story zao zote na delete mzee. Mna delete story zao zote.
Na unawafunga wote.
Unawafunga wote.
Una delete story yote msee, cause hao watu si wa kuamini.
Sasa ipate ka umespend sana na huyu dem yani.
Haina issue, una spend hivyo ni kuspend ni kitu yenye iko kwa life msee.
Yani vitu
Cause kuna siku huyu demu unaweza enda nayo mchukue mweke kwa nyumba, lakini huyu boys atakuwa anakujaga na mchue anamkula kula hapo na wewe umeng'edhi hapo mahali ni. Sasa unaona hiyo story.
Story ni
Watakuwa wanakulana chini ya maji tu, watakuwa wanalambana chini ya maji tu. Sasa mambo gani haya?
Sasa kitu hiyo tu ni huyu dem unafunga ama unafunga wote.
Huyo dem na huyo boys sitaki story zao, kuisha maneno.
Huu
Mi na wao kuisha, natafuta mafriends wengine, natafuta manzi mwingine mwenye naweza trust. Huyo dem
unacheki, sikia. Huu ni ule mori wako mnapiga naye biashara madeals ni nini, unacheki?
Oya, umorio when it's come to manzi hakuna umorio. Hakunaga kushare hiyo kitu. Hiyo kitu ikifika time ya kushare buda, hata kanairo ni hivyo. So, heri tushare na mtu mwenye simjui, lakini boys wa mine tunashare naye KUMA mase ni kali.
Sasa wewe unawafunga wote. Yeye ni mblade.
Noma man.